Naitwa Frank Thomas Rupimo, diwani kutoka kata ya Milanzi. Leo tuko na ligi ya nane nane ndio tumefungua leo, lakini ligi ya nane nane hii inajumuisha michezo zaidi ya wanaume, na tulianza mwaka 2021 wakati mimi nilipoingia kama diwani kwenye kata hii. Ligi ya nane nane tuna malengo mengi. Moja, lengo la ligi hii ni kuwaweka wananchi na hasa vijana kuwa pamoja zaidi. Lakini tumepata faida nyingi pia. Tumeibua vipaji vingi ambavyo vimeonekana kwa mwaka jana. Nafikiri tulikuwa na ligi ya Aishi, vijana walienda mbali zaidi. Lakini pili, mimi kama diwani natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imesisitiza zaidi michezo. Kwa hiyo hayo ndiyo malengo yetu na mazumuni yetu pia. Lakini sambamba na hayo tunamsaidia mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayepambana sana kuhakikisha kwamba michezo inaimarika zaidi kama anavyo support timu zetu kubwa Yanga na Simba. Na mimi nimeamua kuwa sasa kuanzisha mashindano haya ili kusudi kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia mchezo hii mimi ndiye ninayetoa fedha kwa ajili ya kuendesha ligi hii, lakini pamoja na vilabu vyenyewe. Kwa hiyo tunaendesha ligi hii, lakini pia ni waalike pamoja na kata zingine waige kwetu ili kusudi kuhakikisha kwamba jimbo letu la Sumbawanga mjini linaloongozwa na Aishi Hilary, lakini pia manispaa Sumbawanga ambao ni kioo cha mkoa na makao ya mkoa yako hapa, ili tuwe na timu bora zaidi. Kwa hiyo na baada ya hapo tuwe na timu ya wilaya, tuwe na timu ya mkoa, na baada ya hapo ili vijana wetu waweze kuonekana kitaifa na kimataifa zaidi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Gabriel Masinga, Dasi Sumbawanga. Michezo oye! Michezo safi. Milanzi safi. Naibu meya safi. Nashukuru sana kwa hiki ambacho kinafanyika. Mimi kama mwenyekiti wa baraza la michezo la wilaya ninawapongezeni sana kwa ajili ya michezo ya namna hii. Michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo inaimarisha mahusiano yetu katika jamii. Kwa hiyo ninaomba msiishie hapa, niko tayari kufanya kazi pamoja na nyie, niko tayari kuhakikisha kwamba vipaji vyetu haviishi kwenye kata ya Milanzi, lakini vinakwenda juu. Natamani sana uwanja wetu wa Mandela. Ule uwanja unatakiwa kuwa bize. Ule uwanja sio wa Bundi wala sio tu mpaka Diamond na wale wazungu pale mkutano wa Injili wapo ndo waje uchangamshe. Ule uwanja tunatakiwa kuuchangamsha muda wote sisi wana Sumbawanga. Sumbawanga oye! Sumbawanga oye! Kila goli linalofungwa niko hapa. 10,000 hii hapa. Kila goli. Goji tumeni. Kitita kipo. Maokoto yapo.
Dasi wetu safi. Dasi safi.
Maokoto yapo. Nataka goli moja 10,000. Kazi ni kwenu. Tuendelee kushikamana. Tumpongeze sana mheshimiwa diwani wetu kwa ubunifu na wale wote vilabu vyote ambao wanasaidiana naye kukuza michezo kwenye wilaya yetu. Natamani sana muda ambao Mungu atanipa kukaa hapa na Mheshimiwa Rais atasababisha nikae hapa angaa miaka miwili mitatu, basi tuwe na timu nzuri. Lakini hatuwezi kuwa na timu nzuri bila kuwa na vilabu kama hivi 14 vinashindana kwenye ngazi ya kata. Ninaomba kata zingine pia ndani ya halmashauri ya manispaa na halmashauri ya Sumbawanga DC waige mfano wa kata ya Milanzi, tuibue vipaji, tutengeneze timu mbili tatu za wilaya, tuanze kupambana. Siku moja, siku moja, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na sisi vijana wetu wapande ndege kwenda kucheza huko Arusha, wakacheze Dar es Salaam, wakacheze Mwanza. Inawezekana kama tutashikamana pamoja. Sumbawanga oye! Michezo oye! Asanteni sana vijana wetu, tuwapigie makofi vijana wetu.
Kweli hii michuano ni mizuri na tumeipokea vizuri.
Kwa sababu hii michuano sisi tumeizoea, na kama hivi ndio tumekuja tena kwenye michuano kama hii hapa ya Nane Nane, na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya hii michuano. Mimi timu yangu ni Young Boys. Timu yangu kiukweli mimi naiamini sana na kuikubali, na kila mwaka na kuaga nakubali kwa ajili ya kupata tu kikombe kama tunachokipigania siku hii ya leo.
Faika kuunganisha kata, vile vile kuwakusanya watu pamoja wa kata yetu kujuana, na wengine wafanyabiashara biashara zao zinakuja vizuri kwa ajili ya mkusanyiko wa watu. Yangu hasa nipo kwa upande wa viongozi wa chama cha mpira wa miguu cha Sumbawanga. Kidogo huwa hawatafuti vipaji nje ya nini? Nje ya mjini pale. Unakuta vijana wengi hasa wa vijijini huko wana vipaji vingi sana vikubwa, wanacheza mpira wa nguvu wa kujituma, lakini unakuta mipira yetu inazunguka pale pale mjini, hawatoki nje ya vijiji waone vipaji vya vijana. Kwa hiyo ninachowaomba viongozi wale wa chama cha mpira wangetoka nje kutazama hata viligi vyetu hivi vya kata, vijana wanavyocheza mpira na kuwaunganisha vijana pamoja. At least naamini tunaweza tukapata timu ya kuenda daraja la kwanza, la pili mpaka ligi kuu.